Ushinde moyo wako mja kwa mabaya ya nafsi yako mja, wafanye rafiki zako atawale adui zako.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الأحباب، يحكي لنا النبي صلى الله عليه وسلم مثالا راقيا في الصدق وفي الأمانة، حتى نكون مع الصادقين ونكون مع هؤلاء الذين يؤدون أماناتهم كما أمر رب العالمين. يقول كما في صحيح البخاري: اشترى رجل من رجل بيتا فوجد فيه جرة مملوءة ذهبا. إنسان اشترى من إنسان بيتا، وبعد أن أخذ البيت وسكنه وجد فيه جرة مملوءة ذهب، فماذا فعل؟ أخفاها كما يفعل الكثير منا اليوم، أم أنه جاء بالذهب وباعه وأخذ ثمنه وأكله وكان بل وأصبح من الأغنياء من الناس؟ كلا والله، إنه ذهب بهذه الجرة إلى من باعه البيت وقال للبائع: اشتريت منك الدار ولم أشتري منك جرة الذهب، خذ هذه. فقال له البائع: وأنا بعتك الدار بما فيها، بعتك البيت بما فيه، أي أن الذهب حلال عليك. فتحاكما إلى رجل، هذا لم يرضى بأخذ الجرة وهذا لم يرضى بأخذ الجرة، فتحاكما إلى رجل فقال لهما: ألكما أولاد؟ ألكما غلام؟ فقال أحدهما: أنا لي غلام، وقال الآخر: أنا لي جارية. قال: أنكحوا الغلام الجارية وأنفقا عليهما منه وتصدقا. إن النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحكي هذا المثل الرائع المتفرد، إنه يحكيه لنا حتى نأتسي بهؤلاء الأمناء، هؤلاء الصديقين، هؤلاء الذين يتحرون الحلال. فأكل الحلال أيها الأحباب سبب في البركات من الله عز وجل في الرزق وفي العافية وفي الأولاد وفي البيوت وفي القبور وفي يوم العرض على رب العالمين وفي إجابة الدعاء الذي هو سهام المؤمن التي لا تكاد أن تصيب إلا أن تكون من مطعم حلال ومشرب حلال. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا الحلال وأن يبارك لنا فيه.
Hizam anaipokea hadith kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akizungumza ya kwamba albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wenye kuuziana wawili, mnunuzi na muuzaji, watu hawa wana khiari katika kule kuuziana, wana khiari katika lile jambo la kununua kile ambacho mtu anataka kununua. Anasema muda kuwa hawajaachana. Katika kipindi ambacho wanauziana, kila mmoja ana khiari ya kuamua ya kwamba ninunue ama nisinunue. Sasa watakapokuwa wanauziana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa in sadaqa wa bayyana, kama watasema ukweli, kwamba muuzaji akasema ukweli bidhaa yake ilivyo, na mnunuzi akasema ukweli katika kununua kwake, Lakini wakabainisha mambo ya biashara yao, wakayaweka wazi mambo ya biashara yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabariki, atawapa baraka katika biashara yao, watabarikiwa katika biashara yao. Hiyo kazi ambayo wanaifanya kuuziana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazishusha baraka zake. Huyu mnunuzi apate baraka kwa alichokiuza, na huyu mnunuzi apate baraka kwa kile alichokinunua. Kwa maana thamani uliyoipata wewe muuzaji inakuwa na baraka, na wewe ulionunua bidhaa ile inakuwa na baraka kwako. Lakini pia vile vile, wa in kadhaba wa katama, na ikatokea hawa wenye kufanyiana biashara wakasema uongo katika biashara yao na wakaficha aibu za biashara zao, kila mmoja akafanya akaficha kasoro katika anachokitoa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muhiqat barakatu bai'ihima, kwa sababu kwa tendo hilo la kuficha aibu na dosari ya bidhaa, Bwana Mtume anasema inafutwa baraka ya biashara yao, baraka ya lile jukumu walilofanya, baraka ya ile biashara walilofanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiondosha baraka yake. Hilo ni kwa sababu ya kuondosha thamani ya ukweli, ni kwa sababu ya kuondosha ukweli ambao ukweli unaleta uaminifu baina ya wenye kuuziana, ukweli unaleta baraka katika wale wanaofanyiana biashara. Imamu Ibn Hajar rahimahullahu anasema katika hadithi hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyezungumza, malengo ni kupatikana baraka kwa wawili hawa. Malengo hawa watu wanaofanyiana biashara ni ili wapate baraka, lakini ili wazipate baraka, anasema ni in hasala minhum ash-shart, ni kama yatapatikana yale masharti ya biashara, ni kama yatawekwa yale masharti ya biashara. Na masharti ya biashara ni yapi? Anasema huwa huwa sidqu wat-tabyin, ni kule kusema ukweli na kuweka uwazi, kwamba kila mmoja aseme ukweli katika jukumu lake la kununua na kuuza, abainishe katika kununua na kuuza. Kama biashara ina dosari, amweleze mnunuzi. Haya ndiyo yanayozungumzwa. Ili huyu mtu aipate faida ni lazima akabainishe, ili apate baraka ni lazima aweke wazi, ni lazima ukweli uwepo, ni lazima uwazi uwepo. Lakini pia vile vile hata baraka zinaondoka, baraka zinakosekana ikiwa katika jukumu lile la biashara kutakutikana kinyume chake. Maana yake kama kutakuwepo na uongo, kama kutakuwepo na kuficha kasoro na dosari katika biashara hiyo ambayo mnauziana. Ndugu zangu, haya yote ni kuonesha ya kwamba dunia ambayo tuko tunahangaika haiwezekani mtu akaipata vizuri, haiwezekani akaishi kwa utulivu, haiwezekani akaishi kwa amani illa bila amali salih, ila mtu duniani huku ataipata dunia kupitia matendo yake mema. Mwenyezi Mungu atamruzuku, atampa kwa sababu ya matendo yake mema. Katika jumla ya matendo mema hayo ni kule kusema ukweli katika biashara, ni kule kuwa muwazi katika biashara. Ndiyo sababu za mtu kuweza kuipata dunia, kuweza kuzipata kheri za duniani. Kama ambavyo ndugu zangu, kheri za duniani na kheri za akhira zitakosekana kwa mtu kwa sababu ya mabaya na madhambi aliyonayo. Wa anna shu'ma al-maasi, na hakika mtu kufanya madhambi, hakika mtu kutenda makosa, hakika mtu kusema uongo katika biashara, Hakika mtu kufanya yale yasiyohusika na jambo zima la biashara, jambo hilo linaondosha zile khair ambazo alikuwa azipate duniani, zile baraka ambazo alikuwa azipate duniani na akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziondosha kwake. Ndugu zangu, kwa maana hiyo na kwa nafasi hiyo inatosha kwa huyu mkweli, inatosha kwa huyu anayelazimiana na kusema ukweli katika biashara yake, ayuhshara, kwamba inatosha kwa huyu mkweli afufuliwe ma'an nabiyina washuhada, kwenda kufufuliwa pamoja na manabii na mashahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wayakfi anna as-sadiqa yuhsharu ma'an nabiyina washuhada, inatosha tu kwa sababu tu ya ukweli wako ukaende ukafufuliwe pamoja na kundi la manabii na kundi la mashahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abi Sa'id al-Khudri, Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anaipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema ya kwamba at-tajiru as-saduqu al-amin ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, ya kwamba tajiri mkweli mwaminifu atafufuliwa pamoja na manabii, atafufuliwa pamoja na wakweli, atafufuliwa pamoja na mashahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini sababu ya kuipata nafasi hii, ya kuipata fursa hii? Ni kwa sababu tu alisema ukweli katika biashara yake, alisema ukweli katika kazi zake, alisema ukweli katika hatua mbalimbali alizotembea katika maisha yake. Anakwenda kuipata fursa ya kuwa pamoja na watu bora hawa, pamoja na viumbe bora hawa wa Allah Subhanahu.